Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu, hatuna budi ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuzidi kutujalia neema ya uzima na kufika mpaka leo hii. Ndugu zangu Waislamu, nadhani mmekuwa mkiona video takriban mbili hivi nikijaribu kuwalingania ndugu zangu, kwa sababu najua ni kitu gani ambacho unaenda kukutana nacho wakifa wakiwa katika ukafiri. Neno kafiri sio tusi, lakini ukiwaambia kwamba ninyi ni makafiri kidogo inakuwa mtihani, yani wanaona kama vile umewatukana, lakini neno kafiri maana yake ni mtu ni mkanushaji maana yake. Kwa hiyo ukisikia neno kafiri usio kuona kama wewe umetukana, hapana, bali ni mkanushaji. Na mtu anayekanusha ni yule mtu ambaye anayekanusha kitabu cha Mwenyezi Mungu ama mitume ya Mwenyezi Mungu au anayekanusha kitabu kitukufu cha Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, kwa sababu najua ni vitu gani ambavyo wakifa wakiwa katika ukafiri wataenda kukutana navyo. Ni adhabu kali kali na ni chungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hakuna kiumbe hata kimoja ambacho kina uwezo wa kuhimili adhabu zake. Hakuna kiumbe hata kimoja ambacho kina uwezo wa kuhimili adhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaona ni mtihani mzito sana, ni mtihani mzito sana ambao ndugu zetu wataenda kukutana nao. Wallahi mimi mwenyewe mpaka kesho, ndio maana kila siku anasema mwenyewe naumia kuwaona ndugu zangu hapo kule. Ni vitu vingi ambavyo vingine walinifanyia vya ovyo vya nini, lakini mimi siwachukii, bali nazidi kuombea dua na wao Mwenyezi Mungu awasaidie wapate kutambua ukweli. Kwa hiyo kwa jitihada zangu hizi chache ambazo nazifanya za kuwalingania, unajua kwamba mtu kwa mfano mdogo tu unaweza ukaa labda kuna movie unaangalia, lengo yani ule movie hutaki kuiangalia, yani unaangalia tu ndo basi ushakosa cha kuangalia. Lakini hata kama unaangalia ndo basi ushakosa cha kuangalia, bado kuna vitu angalau viwili vitatu ambao utajifunza labda kutokana na ile movie unaangalia ama kwa kusikia. Lazima kuna jambo ambalo utakalojifunza. Nimechukulia mfano kwa sababu gani? Kwamba wale hata wasipotilia maanani kunisikiliza mimi, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vitawaingia ndani ya moyo wao. Kwa mfano ukiangalia katika hiyo video ambayo nilikuwa naongea na ndugu zangu kwamba yani inafika stage mtu hana cha kusema, yani anauona ukweli dhahiri shairi, yani anauona ukweli kabisa huu hapa. Anakuwa yani hana sababu ya kuendelea kusema, yani haelewi aseme nini. Kwa hiyo unajua Ukristo ni dini ambayo ina yani katika kitabu chao cha Biblia magumashi ni mengi, na mtu ukituliza akili kusoma ama kumsikiliza yule mtu anayekufahamisha kitu, basi wallahi wewe mwenyewe utajicheka, yani utajicheka, utajiuliza hivi mimi nilipo ni wapi? Umeona? Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho ninaomba ndugu zangu Waislamu ni dua zenu. Dua zenu ndo muhimu sana, yani hakuna kitu kingine kikubwa sana ambacho mimi nakihitaji zaidi ya dua. Dua zenu kwamba mzidi kuniombea uzima, Allah azidi kunijalia uzima na afya njema, pasitokee tatizo la aina yoyote ya kiafya kwangu mimi, ili lengo na makusudio nizidi kuwalingania ndugu zangu wapate kutambua kweli. Kwa mfano kama nilivyofanya safari ya kwenda kwa ndugu zangu, wakati mwingine inakuwa inahitajika nauli ya kwenda kufanyaje, lakini namshukuru Mungu kila kitu ananijalia na napata kitu ambacho nilikuwa nakihitaji na kufanya mambo ambayo nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naombeni mzidi kunisapoti, kunishika mkono na kuniombea dua. Inshallah naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ipo siku nitakuja hapa mbele yenu, ama aidha nikiwa na baba yangu ama nikiwa na mama yangu au jopo kubwa la ndugu zangu ambao tayari watakuwa washasilimu. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni pia muombe dua ndugu zangu hawa ambao wapo upande wa pili. Mwenyezi Mungu awafanyie shifaa, awafanyie uwezo, awajalie nao wapate kujua kweli. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndio hivyo. Na jambo kubwa ambalo nahitaji kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu na pia kuikumbusha nafsi yangu mwenyewe, wanadamu na vyote vilivyomo duniani pamoja na majini, kusudio kubwa ni sisi kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu.
Kumsujudia Mwenyezi Mungu na kufanya ibada ya swala tano kama alivyoamrisha katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana kufanya ibada, tujitahidi sana kuwa wakarimu kwa watu ambao sio jamii yetu ya Kiislamu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam matendo yake tu yalikuwa yakitosha kuwatoa watu katika dini ya Kikristo kuja katika dini ya Kiislamu. Matendo yake tu, yaani achia mbali kulingania, matendo ambayo kwa akiyafanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni chachu ya kuwatoa watu huko walipo na watu kuja katika dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokuwa katika jamii zetu Waislamu tujitahidi kuwa na matendo mema, tufanye ibada kwa wingi kama ilivyoamrishwa katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani, kwa sababu mtu anaweza kukuta ni Muislamu amekaa katika jamii ambayo ina Wakristo. Sasa mtu anakuwa na wale Wakristo wanakuwa labda anakuona wewe muda wa azana unaaziniwa au uende kuswali, na unasema na unawafundisha labda pengine unawaambia bwana, ikiaziniwa azana hivyo ni muda wa swala, lakini muda wa swala unafika, mtu uende kuswali, umekaa nyumbani, aizo una watching TV, una play game, unafanyaje? Ndugu zangu Waislamu, umma huu ni umma bora sana. Kwa sababu gani? Umma huu tumemwamini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kitabu chake kitukufu, na kitabu cha Mwenyezi Mungu kitukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani tumekiamini. Tumemwamini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hatukuwahi kumuona kwa macho, lakini tumeamini kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu kutokana na Qur'ani ilivyosema, maana Qur'ani ni kitabu chetu, ndio kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu kulingana na Qur'ani ilivyosema, na sisi tumeamini. Kwa hiyo hii ni neema kubwa sana ukiwa katika umati huu. Kwa hiyo itakuwa ni ajabu mpaka mtu unakufa hufanyi ibada, hufanye matendo mema, itakuwa ni swala la ajabu sana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kufanya ibada kwa wingi, tujitahidi kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Ukiwa na shida zako, acha kufuata binadamu ambao yani shirki maana yake. Ukiwa na shida zako, swali raka mbili, aidha usiku ama hata mchana, lakini sana sana usiku, swali raka mbili, inua mikono juu, muombe Mwenyezi Mungu shida zako. Mwenyezi Mungu anasema usiku, kwa mfano usiku, kuanzia usiku mzito, yani kiza, kwamba yeye anashuka mpaka mbingu ya kwanza na malaika zake, na anauliza duniani kwamba yuko wapi mja wangu mwenye shida, akaniomba shida zake na mimi nimtatulie shida alizokuwa nazo, yuko wapi? Muda huo singine tumekoroma, umelala, wengine wanafanya zinaa, wengine wanafanya vipi. Lakini ndugu zangu Waislamu, katika Uislamu tuna neema kubwa sana. Wale wenyewe wanajua kwamba huko alipo sipo. Wapo wengi ambao wanajua, akiwemo hata mzazi wangu mimi, huyo babangu mwenyewe anajua alipo sipo kabisa. Lakini watu kutokana na maslahi wanakuwa ambao wanakuwa wanayahitaji. Kwa hiyo mtu unakuta hana budi kuwa huko bado alipo. Kwa hiyo lakini mimi nawaambia kitu kimoja kwamba maslahi ama fedha, hakuna mtu atakaye kufa akaenda nazo huko kwa Mwenyezi Mungu, bali sote tutakufa na tutaviacha hapa duniani. Kwa hiyo lengo langu kubwa, ndugu zangu Waislamu, naombeni mzidi kuniombea dua, nizidi kuwalingania ndugu zangu. Wallahi kuna njia tayari nishaanza kuiona. Kama nitaendelea kuwalingania hivi hivi, kuna neema kubwa sana inakuja kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Naombeni mzidi kuniombea dua, naombeni tuzidi kushikana Waislamu, kwa sababu nyie ndio ndugu zangu. Mfahamu eh? Na ndugu zangu hapo, lakini nyie ndio ndugu zangu wakubwa, kwamba ninayewategemea ndugu zangu ni nyie kwa kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tushikane mkono na tuzidi kuombeana dua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.